Lakini na sisi kama machairman hatukosi kugusa hapa na pale. Ndivyo sivyo?
Ndivyo. Raila Amolo Odinga akifika pale kwenye debe inabidi achague na hao Odinga.
Mwinyi alikuwa na kikao cha CCM. Wakawa wanachama wanazungumza kuhusu CCM hivi hivi. Mwalimu Julius Kambarage, Mungu amrehemu, akasema tukubali kitu siku
tumtumie yule. Kama ni Junet aje tushikie mawali yao wale wachochochole huko ndani. Ha? Ndio Kalonzo atakuja ataka mtu wake, lakini kama ameshashindwa tayari nguvu na boga. Kama wewe tulikupatia ticket bila kukusumbua na nini, Muda ni mchache, lakini dakika 2 huyu mama huyu si wakati mzuri wa kuteta, lakini inabidi tutete. Asema yeye atukane. Kwa hivyo lazima tujue kuambiana na maneno gani ambayo tuambiane. Wachafu sana wale watu wawili. Kwa hivyo sasa nilikuwa naomba kitu tusichanganye. Mimi ukinipa station moja ni mani, hata kama natoka Kinango, lakini ukiniweka hapo mimi nitasimama, lakini kwa na kijana mmoja wa Mwabungo, yeye hata akija kiibwa mengi na mengi hapa niandika, lakini chama na ananiambia sijui wakati sijui kitu gani.
Thank you.
Boga B, Boga power, Boga power.
Shetani tulimpa sisi mpaka kuwa pale alipo, sisi ndio tulimu ODM na baba hakusaidia.
Kwanza ningependa kutoa pongezi zangu za dhati kwa SG wetu Bwana Sifuna kwa kututembelea leo, na tunataka kumhakikishia ya kwamba ground ya Msambweni ni ODM na tuna uhakika kwamba tutadeliver kiti cha Msambweni asubuhi na mapema. Tunajua kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakijigamba, wanasema kwamba ground wataibadilisha, eti kwamba hapa sasa baba yeye hana sauti tena. Lakini nataka kuwapatia onyo na niwaambie kwamba kutoka lini mzazi akashindwa na mtoto? Kutoka lini baba akaishiwa? Baba yule wetu wa taifa, baba ambaye ndiye aliyeleta ugatuzi katika taifa la Kenya kwa kuupigania kwa nguvu zake zote akipitia majeshi yake ya ODM pale katika taifa la Kenya katika bunge letu. Kwa hivyo tunawaambia kwamba sisi tuko tayari, wanaokuja na waje, tumejipanga kama chama na tutadeliver asubuhi saa 2.
Kama wewe ni mtu wa mfanyikazi wa Kwale County, fanya kazi yako kama mfanyikazi wa Kwale County. Usiingilie siasa ya Msambweni. Kama wewe kazi yako ni admin, fanya kazi yako ya admin. Sio uingilie siasa. Au sivyo, wacha kazi yako, uingie uwanjani ufanye siasa. Hiyo ndio jambo tutasema na tutarudia tena. Kama wewe ni mfanyikazi wa county, tafadhali fanya kazi yako kama county. Lakini usiingilie mambo ya siasa kama wewe ni mfanyikazi wa county. Kwa sababu mkiendelea kufanya hizi siasa, hata sisi pia tutapeleka ripoti mbele kwamba kuna watu fulani wanafanya. Na tunayo ripoti hiyo, tunajua kuna watu chini katika ma ward admin, sio ma chairman, wanazunguka wanafanya siasa. Wawache hiyo tabia. Kama wanataka siasa, wawache wafanye siasa. Na mimi nawaambia wakazi wa Msambweni kwamba wakati umefika wa sasa tuamue kwamba, na tushakata shauri kwamba kiongozi ambaye tarehe 15 mwezi wa 12 tutampigia kura hakuna mwingine isipokuwa ni candidate wetu Bwana Omar Boga. Na pia natoa salamu hizi kwa wakazi wote wa Msambweni kwamba tufanyeni kampeni yetu kwa amani, bila matusi, bila kutukanana, sababu sote at the end of the day hii siasa itamalizika. Tutakuwa pale pale kama Wakwale na watu wa Msambweni. Salamu yangu ni hiyo kwamba tusitukanane kwenye majukwaa, umpake mwenzako tope au useme yule ni hivi, ni focus siasa yako. Kuna wengine toka juzi wanazungumza, oh, Isa sio atakao governor, oh, ya kuhusu tuzungumze yako wewe siasa nataka nini? Mimi kitaka president kitaka governor nitasema. Kwa hivyo na wakome na hiyo tabia yao bwana. Kawakome kabisa. Ha?
Boga gi?
Boga power. Kwa hivyo sina mengi. ODM
Tuko tayari.
ODM Bwana.
Tuko tayari.
Sisi kama wana ODM tutafanya kampeni za kweli, kampeni za haki, kampeni ambazo hazina matusi wala fujo. Lakini tunamtegemea yule ambaye ni refa kuhakikisha kwamba iwapo mchezaji yeyote atakosea ama kuvunja sheria za mchezo, yule refa lazima amchukulie hatua. Na refa asipochukua hatua, tutafanya jinsi ambavyo tulifanya kule Kibera, kwamba tutachukua hatua sisi wenyewe. Sisi wenyewe tutachukua hiyo hatua, kwa sababu haiwezekani kwamba sisi tunatii sheria na wenzetu ambao wako mchezoni hawatii sheria. Tunataka kuwaambia wana IEBC wachunguze sana wale ambao wanatumia fedha za serikali kufanya kampeni.
Wachunguze wale ambao wanatumia fedha za serikali kufanya kampeni, kwa sababu hiyo imekatazwa katika sheria. Na iwapo IEBC haitochukua hatua, sisi kama wana ODM, kwa sababu sheria inatupa sisi kama wana Kenya haki ya kushika sheria na kulinda sheria sisi wenyewe, tutachukua hatua hizo. Ingawaji tuko na uhakika 100% kwamba ndani ya Kwale ni chama cha ODM, ni lazima tutaingia katika vijiji vote tuwaeleze wakaazi wa Msambweni ni haswa sababu gani ambayo tunawataka wachague chama cha ODM. Umesikiza Mheshimiwa Boga mwenyewe ameeleza kwamba swala zito zaidi hapa ndani ya Msambweni ni swala la ukosefu wa ajira kwa vijana ambao wako hapa ndani ya Msambweni. Na ninafurahi sana Mheshimiwa Boga kwa sababu hata ripoti ambayo imetolewa hivi juzi ya BBI inagusia swala la ni jinsi gani tunaweza kuwainua vijana wetu kwa njia ambayo ni njia ya heshima na ni njia ya kweli, ya kwamba hatutawapa hawa vijana wa hapa Msambweni wheelbarrow. Sisi tunataka ile Employment Bureau ambayo iko ndani ya BBI iletwe hapa katika kaunti ya Kwale ya kuwapa vijana wetu nafasi za kazi. Wamepitisha katika BBI mswada wa kuhakikisha kwamba vijana wanapoanza biashara zao wapewe nafasi ya miaka 7 ili kustawisha biashara hizo zao ndogo ndogo. Kwa hivyo kama hapa gavana awache kusumbua vijana kuhusu permit sijui ya kukata kila siku nini nini, wapewe mwaka 7 ili waweze kujistawisha. Wamesema vijana ambao wameenda shule wakachukua mikopo kule katika Higher Education Loans Board, na hao wapewe muda ya kujistawisha kimaisha kabla ya hii bodi kuanza kuwakata pesa. Kwa hivyo kuna mambo mazuri ambayo yatapelekea kusaidia vijana wetu hapa Msambweni na Kenya nzima kuweza kupata nafasi ya kujiinua. Umezungumzia mambo ya miundo misingi hapa Msambweni na Kwale County kwa kijumla. Tunajua kwamba miundo misingi inahitaji fedha, na katika hii ripoti ya BBI mimi nafurahi kuwaambia kwamba wamependekeza kwamba hata zile fedha ambazo zinaletwa katika kaunti zetu zitolewe kutoka asilimia 15 iwe asilimia 35 ya mapato ya serikali ije hapa Kwale, ili kwa ajili muweze kuwa na fedha za kutosha nyinyi ma MCA ya kuweza kufanya nini, kuallocate pesa kwa infrastructure development hapa katika kaunti yenu ya Kwale. Hawa ma MCAs pia wataenda kupata ile inaitwa Ward Development Fund ambayo sasa katika ward zenu itatumika katika masuala ya afya, masuala ya kielimu ambayo Mheshimiwa Boga amezungumzia, muinue viwango vya shule zenu na mambo kama hayo. Umezungumzia swala la utalii hapa, tunajua kwamba kitovu cha utalii katika nchi yetu ya Kenya ni hapa Pwani, na najua wameathirika sana wana Kwale na wana Pwani wote kwa sababu ya janga hili la corona. Lakini nimefurahi hata ambapo tumezunguka na wewe hapa katika mahoteli ambayo yako hapa, tumeona kwamba watalii wameanza kurudi. Kwa hivyo tunazidi kusisitiza na kuhimiza kwamba serikali itilie mkazo hii sekta ya utalii, kwa sababu mapato makubwa ya watu wa Kwale na watu wa Msambweni yanatoka katika huu utalii. Jambo ambalo mimi ningependa kuonya tu moja ambalo tumeona na ni hatari sana.
Na tunajua kwamba kuna wengine ambao bado kule kando kando naona wanabweka bweka, lakini nataka tuwapatie ilani ya kwamba safari hii, raundi hii tuko ground na Omar Idi Boga kama candidate wetu wa ODM. Na nataka niwaambie wale wananchi ambao wanafikiria kwamba sisi tutababaishwa na zile mbwembwembwe za watu wengine, nataka tuwahakikishie kwamba safari hii sisi tunachukua kiti. Asubuhi tukiwa hapa nyuma yangu niko na SG wa chama amekuja kushuhudia kwamba Kwale inaongea kwa sauti moja. Na hili ni jambo ambalo nataka niliweke wazi. Juzi nilisikia ati wengine wanamwiga baba, ati wao wanacheza sijui namba 10, sijui namba 9. Ule ni mchezo. Lakini sisi tunataka kuwapatia hii taarifa ya kwamba safari hii hatutaruhusu mbwembwe mbwembwe zingine isipokuwa ni Omar Idi Boga awe mbunge wa Msambweni.
Watu wote wa ODM na hata wale wasiokuwa wa ODM tutazungumza nao ili tuwe kitu kimoja, hasusan tuweze kuhakikisha kwamba kijana mwenye kujua kazi, kijana ambaye ameteswa kwa muda mrefu, kijana ambaye amenyang'anywa kiti apate kiti chake hiki cha by election, na si mwingine lakini ni Omar Idi Boga.
Boga power. Boga power. Boga G.
Kulikuwa na watu ambao kidogo wana wasiwasi, lakini nataka kuhakikishia kwamba kutoka Boga achukue certificate, sisi tumewatengeneza na hivi sasa karibu wote wamerudi katika chama cha ODM ambacho kitachukua nafasi wakati huu na hata 2022 ninawahakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ODM itaongoza Kwale.
La msingi kwa watu wa Msambweni, vijana wetu hawana kazi. Sera moja ya Boga inasema kazi mama na kazi pia kijana na wazee. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo tunataka kushughulikia ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata kazi na kina mama wanakuwa empowered ili waweze kufanya biashara. Hiyo ndio kitu ya msingi, kwa sababu watu wetu wamepata shida na COVID. Lengine ambalo nataka kuliangalia, na hizi ni manifesto za ODM as well, tunataka kuprovide quality education kwa watu wetu. Kwa hivyo tupate nafasi tuingie, tuhakikishe vijana wetu na watoto wetu wanasoma vizuri, na hiyo tutatekeleza mpaka pale mwisho. Jambo lingine, utalii umekufa. Tunataka kuregesha utalii kama vile ulivyokuwa 1997, na hii haiwezi kufanyika mpaka tuwe na quality leadership ili iweze kuleta haya mambo hapa. Na sisi tuko tayari. Na sisi tuko tayari. Najua kuna mambo na blue economy, hiyo ni manifesto ambayo tunataka tuishughulikie ili vijana wetu waweze kupata kazi, kina mama wetu waweze kupata kazi. Lengine ni security. Najua kuna propaganda kwamba Boga kiingia siku kuna nini, lakini nataka kuhakikisha wana biashara security yenu itakuwa guaranteed as far as kama mbunge atakuwa Boga, kuhakikisha kwamba biashara zitanawiri, usalama utadumu ili tuishi kwa amani kama Wakenya. Kwa hayo mengi na machache, tunasema wakati huu, najua kuna watu wa Tangatanga wanakuja, kina Mwashetani, kina nani, sisi tuko kwa ground, tunaongoja tu. Ikifika saa 4 tutakuwa tumewapiga 7-0 kama Liverpool.
Na niliwaambia mimi nakuja kufanya ile inaitwa roll call. Roll call inamaanisha mimi nahesabu wale ambao tuko na wao na wale ambao hatuko na wao. Kuna wabunge wengine hapa ndani ya Kwale wamechaguliwa kwa tiketi ya chama cha ODM. Mimi nikikaa huko kwenye mitandao naona wao ndio wanawapigia debe wagombezi wa vyama vingine. Wanafikiria kwamba kwa sababu chama kina kazi nyingi hatuwaoni. Mimi nataka nitume ujumbe kwa wajumbe wamechaguliwa ndani ya chama cha ODM. Kama unafikiria kwa sababu Aisha Jumwa aliponea, mimi niliweka disciplinary committee mpya, sio ile ambayo iliachilia Mheshimiwa Aisha, hii ni mpya. Jumatatu nitakuwa tayari nimetoa barua kwa hawa wajumbe ndani ya Kwale hawa ambao wanajifanya kwamba wao wanataka kupura chama ambacho kiliwachagua. We will send them to the disciplinary committee kwa sababu hatutaki mchezo kwa sasa, na tuwachukulie hatua. Hata kama imebaki miezi 6 kwenda kwa uchaguzi mkuu, tutaandaa uchaguzi mdogo katika maeneo yao ili tuweze kujua kama maeneo hayo bado ni ya ODM ama ni ya Tangatanga. Mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Kiboko kitolewe. Lakini wewe umekula damu mzima imeenda. Ile stadium ambayo utuahidi umekula yote. Alafu unakuja unatuletea wheelbarrow. Unasema ndio hii. Hii ndio kazi ambayo nyinyi mnafaa kufanya. Hiyo mnakubaliana nayo? Mtakubaliana na hiyo? Lazima muelewe ajira inakuja vipi. Kama environment ni nzuri hapa, kuna usalama, hoteli zetu zitafunguliwa, vijana watapata ajira. Lakini mumekula pesa hata za usalama. Sasa itakuwaje kazi zipatikane? Tunataka tu address issue ya miundo misingi hapa katika Msambweni. Mheshimiwa Boga, mimi kama katibu wako tayari nimekuratibia kamati ambazo nitakuweka ndani ya bunge. Kamati ya kwanza nataka huyu jamaa mkishamleta kule bunge tumweke kwa transport committee. Wakati ambapo yule ambaye ni CS wa transport akija, unaanza na swala la airstrip ama airport yenu ya hapa Ukunda. Kuna wenzako wakulima kule sehemu za Ramisi ambao wanakuza miwa, wangependa ustawishaji wa viwanda vyao kule. Nataka kamati ya pili ambayo Mheshimiwa Boga anaenda kukaa ni kamati ya ukulima. Mnakubaliana na hiyo? Masuala ya watu wa Ramisi wewe unauliza direct.